Weekends are for the strong hearted. Again I repeat, weekends ni za wale wachache. Ah, sa usikili kwa Friday asubuhi. Neighbour ameamua kutuamsha ploti yote na harufu ya mayai. Ayayaya, singevumilia. Hiyo harufu jona venye nilikuwa njaa. Tumbo ilikuwa inapiga tu manduru ikiguruma pale. Si nikaamka at least nijue venye nitashughulikia tumbo, kwa sababu tumbo ikileta shida, mwili yote hukuwa na shida. Nikaamka nikakumbuka nilikuwa nimebakisha so fulani jana. Hiyo sona sita come through leo mbaya. Nikaichukua, nikaanza kubajetia. Nilikuwa nimebakisha chwani jana pale deni, niende nichukue kidi mbili na maziwa, nikalock breakfast hivyo bas. Mimi huyo nikaeka so kwa mfuko, sasa ni kushuka tu duka, mi niende pale ni boti breakfast. Sasa nikaamua niamke, nitafute viatu zangu. Kutafuta viatu, jana nimeingia nikiwa mavitu, sikumbuki kwenye nimeweka viatu. Left right chini ya kitanda sizioni. Kaamua acha nitoke niziangalie nje.
Sapo nje kulikuwa maslippers fulani malinganisha. Hizo slippers sizivaangi, lakini sinashuka tu hapa chini. Acha nizivae, niende breakfast yangu nirudi nitulie kwa keja. Si nikaenda nikimedika nirudi nifue. Unajua kufua huku tricky sana kwa boy child. Nguo zinaweza pile up mbaya. Lakini jua nitarudi nikishashiba nitarudi. Mi nimetoka hapo hivyo tu kwa gate. Hapo hivyo kupimia tu fiti nione kama kuna msee najua. Hapo ndo drama ilianzia hapo. Hebu acha turudi nyuma at least tuko umeendea popcorns. Ukamuone vile tumekuandalia kitu fiti mbaya pale na Dave Arts. Simu hiyo nikatoka na psych mbaya ati kuendea ma KDF. Kuangalia naona mtu anakaa familia. Ndio nikapimia fiti nikapata ni ex yangu tuliachana madharau. Niambia brother yake mdogo enda mwambie kitu imeisha. Tujaiongea tangu that time. Dem alikuwa anakaa fiti. Si akapimia slippers zangu akaziona akaisha kwanza. Tukagoteana. Dem amekuwa mrembo siku hizi. Sura yake anakaa gorgeous. Anapaka makeup. Hadi alipata dimple na hakuwa na dimples. We! Nose ring anavaa, makeup, nywele inakaa fiti. Hadi anavaa white na tukiwa naye alikuwa anavaa black. Nikapimia, nikaona ako na iPhone. We, iPhone. Kwani kuliendaje after tuachane na venye mimi siku hizi nimebeat niko na soko kwa mfuko. We, hapa ilibaki tu nikatize mastori mingi mingi. Si ndo akaniuliza kaa naenda kwa duka. Nikamwambia, manze mimi siendi kwa duka, naenda hii direction nyingine. Nikajitoa hapo mbio mbio kabla situation iworsen. Ndo nikaangalia nyuma kumbe alipata hadi haga. Wa, hapo ilikuwa on goal hapo. Simu huyo nikajitoa kabla situation iworsen. Alafu sasa nilikuwa nataka nifike kwa duka mbio, nirudi kabla nipatane na ngori yoyote kwanza ma slippers. Ndo natembea tu mdogo mdogo, little did I know, naenda kupatana na bad decision makers on a Friday. Sasa kuna kwanga boys wangu wanaitangwa Shiti. Shiti huko mori wangu mbaya si ucheza form. Sasa husikii tunapatana na Shiti, lakini shida ikuwa Shiti. Shiti alikuwa na mademo wanne. We, hapa nikajua hapa form itatokea mbaya. Si ndio tukasalimiana. Cheki kwanza kuna dem fulani alikuwa amengoja hug yangu mbaya, nikamsalimia. Na dem mwingine hapo mrembo. Nikamedi hapo. Mademu wanne maboi wawili. Hiyo inaitangwa thug life. Ndio boys akaniambia twende kejani. Nikamwambia haina noma, twende kwa keja tujue ni aje. Tukaenda tu tukiwa mastori, lakini in my mind vitu zinahit kwa akili ni wa keja ni chafu, sijaosha vyombo, sijaosha huko wiki yote, nguo zangu ni chafu, sijapanga keja. Ah, lakini iko nini? Hii ni life ya boy child, mi bado sijaoana. Si ndio sisi hao tukaenda hadi kejani. 1 2 3 4, mademu wanne na maboi wawili. We, alafu wote wanakalia kitanda. Nikaona itaanguka mimi nikajishika kichwa. We, lakini nikaona nikachoma. Boys kwenda keti nikamwambia wewe cheza ndogo, twende drink kwanza, tuko wengi sana kwa hii kitanda. Tukatoka twende tao, ili tujue rada. Mimi naenda nikitoanisha boys wangu namuuliza mbona ni surprise na mademo wote on a Friday morning. We, alafu sasa ndo tukashika kakuota, nikatoa ile so fulani na boys wangu akatoa so. Tukaamua tutaenda tuambia madem hakuna pombe ingine. Usikindo tunatembea tu pole pole, boys wetu wa nduthi fulani anaitangua Mwas. Mwas akatokeanga. Sa Mwas anakuanga doni mtaa yetu mbaya, yu kujulikana sana. Mwas naye achangi mtu rahani. Kalift hapo pap, na venye sola ilikuwa imewaka. Hatukuwa tumeenda mbali tukasikia wewe simameni hapo.
Pimia fiti, makarao wako rada yetu mbaya. Mwas ni nani hezi simama. Kusonga kusonga, left right, mbele nyuma. We, tukasafisha mbio mbio, tukaenda mtaa ya boys wetu fulani huitwa Dante. Sa Dante huko na kibandaski fulani, anauzanga nyanya pale na anauzanga fruits. Sasa tukafika kwa Dante, siku mingi hatujapatana, ikabaki tumegoteana kwanza. Alafu sa Dante hukuwa gazla mbaya. Sanya aliona pombe, hakutaka kutambua timu ya mademu, tukaanza kuchapa shots. Alafu ilikuwa spironi kali mbaya, ilikuwa inachoma lakini boy child hatambui ukali wa pombe. Tukaambia Dante venye makarao ametupeleka na rada leo, ametutoa mbio tukiwa na nduthi. Kumbe hatukujua wale makarao fulani walikuwa rada yetu, waliona kwenye tumeingia. Tuliona ikiwa close tukajitoa mbio. Nikasahau slippers, lakini singeiwacha nikairudia. Nikaficha white siku yote hadi jioni.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Kuna kongo boys wangu fulani huitwa Tom, na Tom hupenda form za keg mbaya. Si ndo nilikuwa napita tu maraundi mtaani, tukapatana na Tom akiwa base ya keg. Tukagoteana. Tom saa yupenda kukata mbaya. Senya tulipatana alianza kuniitishia na mimi sikuwa nataka kukata hiyo siku. Nikakataa lakini ali insist nikaona nisimuangushe, nikate tu keg moja. Na nikajua hapo sipitishi moja, kani moja ni moja. Little did I know that
It was at this moment that he knew. He fucked up.
hiyo moja itatana kuwa kitu worse itanifanyikia pale mbele. Asi ya kwanza ikalandi, nikaendea ya pili. Bado tukiwa story, ya tatu ikafika. Na bado tukiendelea na ikaingia. Wa, keg dak 4, pia mimi nilikuwa na joke. Kidogo kidogo boys wetu huitwa Zero akakamu. Zero na yeye story za keg pia anatambua mbaya hadi ameishinda competition ya keg kukunywa. Tukakata tukakata, tukikata mimi nikasikia kupuke, nikajitoa mbaya. Wa, toka hapo nilizima sikuona kitu, nikaota na pombe, nikaota na madem, nikaota na pombe tena, nikaota na madem tena, alafu sasa nikaota na pombe ikiwa na madem. Ndoto ilikuwa imeweza mbaya. All of a sudden nasikia nikiamshwa, oya oya oya, ati tumefika. Nashangaa niko wapi, huyu ni nani? Hadi sioni mbele sioni nyuma. Kupimia fiti nikaona ni boys wangu Zero. Namuuliza tumefika wapi na mimi sikuwa naenda mahali. Alikuwa anani pressure sana, mimi nikatoka kwa gari. Hadi gari sijui ni ya nani. Mimi nikajitoa. Sola imewaka mbaya, niko hangi nachomwa na jua. Wa, huko ni wapi? Sijui mtaa. Sijui gari ni ya nani. Mtu unajua tu huko ni Zero. Si ndo kuuliza Zero, ananiambia ati tuko Naivasha. I'm done with alcohol for real. Naivasha. Naivasha. Nafanya nini Naivasha na slippers linganisha? Wa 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 wa. Kwani hiyo Friday kuliendaje jana usiku? Mbona niko Naivasha? Mimi nafaa kuwa tu kejani nimetulia, nafanya nini Naivasha? Sina do. Niko na slippers linganisha, sina pesa.
Ilibaki nipigie madhe nimwambie.
Madhe naye anang'ora mbaya, alikuwa anakataa kunitumia do. Alafu saa zile slippers zinachoma mbaya, kila mtu anaangalia akipita. Hapo ndo nilijua hapo. Weekends are for the strong hearted.